Engo ya kuzuia
Nimependa kauli ya Sam, anasema busara.
kwenye engo ya kuzuia maandamano yasifanyike kama walivyokuwa wamepanga, wamefanikiwa kwa 100% na wamefanikiwa kwenye professional kwamba hajapigwa mtu. Hatujasikia ripoti mpaka saa hizi asubuhi tunakuja hapa, hakuna ripoti ya mtu aliyeumia. Lakini pia nyingine ambayo ni kubwa zaidi ambayo niliiona jana kisa, ripoti za tumekamata kina nani zilitoka jana mapema sana kwamba jamani, tunao watu 14 mkononi mwetu.
Mapema. Kauli ya Muliro anasema msema wametekwa.
Msiseme wametekwa, watu 14 tunao. Lakini pia ripoti za wameachiwa au ripoti za dhamana, yani kwa ni issue ya wazi, yani kwamba unafuatilia hasa bado wapo, sasa wameenda, wako wangapi? 14, ni kina nani, majina yao ni haya. Kwa kama una ndugu yako mwingine ambaye humuoni, ambaye kwenye jina lake pia hayupo, sasa jiulize kwamba lakini kwenye majina ambayo kamatwa na polisi tunayo 14 haya hapa, ambao ilikuwa kilalamikwa zamani kwamba polisi akamata watu kimya kimya mpaka ipite siku 4 ndio, lakini jana tumeona majina mapema sana kwamba jamani, kwenye ile vurugu vurugu ya kamata kamata kuchukua watu hapa na hapa tunao 14 na makosa yao ni haya.
Hawa hapa.
Kwa dhani wamefanya kazi kwenye engo ya kuzuia wao maandamano, wamefanikiwa kwa 100%. Kwa maoni yangu binafsi.
Yeah.
Unakubaliana na hilo?
Of course polisi imefanikiwa kuzuia maandamano tena katika njia ambayo ni professional, very professional way. Nilikuwa natazama jinsi mwenyekiti alivyokuwa anachukuliwa kutoka kwa waandishi wa habari kuingizwa kwenye gari.
Yeah.
It was in a professional. Nakumbuka mwaka kama niko tayari kusahihishwa takriban 2013 hivi nilishuhudia Lipumba profesa akiwa very hot miaka ile.
Na juzi aligusia kwenye ule mdahalo.
Alisema nakumbuka
Aligusia eh? Aligusia. Ah, okay.
Alisimulia anasema sisi tuna machungu.
Kwa kweli alifanyiziwa. Kuna namna ambavyo aliingizwa kwenye gari.
Kupata heshima anayostahili.
Alivunjwa hadi mkono.
Ndio hiyo ambayo hatua tunasema ikipigwa hatua kama hiyo ya kuona sasa kwenye matukio kama haya yanaisha kwa amani, unasema afadhali sasa inaweza ikawa.
Namna hiyo. Japokuwa kuna mfuasi mmoja niliona kama dalili sio. Jamaa alichukuliwa hivi, shwa, alafu akarushwa, alafu akawa anasukumwa namna fulani hivi, lakini labda kamera zilikuwa nyingi, lakini ninavyojua polisi wakiwa jambo lao huwa hawajali kamera. Issue ni kwamba bado hatujapokea complaints. Nakumbuka hata kina Halima Mdee.
Sio mwingine Lala ndo alikamatwa na baiskeli.
Kuna mwingine baiskeli yake kabla na yeye baiskeli yake ingia.
Na baiskeli naye kaeka mule.
Sasa unaniachaje, unanikamataje hapa Ilala chombo changu?
Chombo changu tuende nacho.
Unaona bana?
Chombo changu ambacho sio cha moto.
Na kuna namna ambavyo nakumbuka hata kina Halima Mdee, nakumbuka wakiwa
Jamani, sio kwa wema tunacheka.
Halima Mdee, wakina nani, wakina Esther Bulaya gerezani, nakumbuka nao haikuwa kama ta nzuri, lakini jana kama ninavyokuambia polisi walikuwa na uwezo wa kuyadhibiti yale maandamano katika matamko ambayo tumeyaona wakiyatoa, watapata tabu sana.
Mwenyekiti hajaguswa.
Sawa sawa, walikuwa na uwezo wa kutumia mbinu, watapata tabu sana na nani atakayetokea barabarani, lakini huenda kwa weledi waliangalia majira na nyakati kwamba hawa watu bado na intention, tufanye nini?
Walikuwa na uwezo wa kufanya hivyo.
Watie red card kama Arsenal, watapaki basi. Sawa sawa, kuwatia red card nini? Huyo anayekuja kutoka Arusha zuia kule kule airport. Huyo anayetoka nyumbani kabla hajatoka tulia. Kuna mwingine yuko kanisani nyamazi, afu sijui waliojoaje wako hayo maeneo. Sawa sawa, lakini ndio intelligence hiyo.
Sasa tulibishana hapo juzi ukasema intelligentsia, mkasema haipo.
Sasa of course wanafahamu mpaka wanapokaa.
Kwa Malema akitoka Arusha wanamuona.
Na sometimes labda wanachama wafahamu, labda wanachama wa vyama. Najua jana niliona polisi wako kwa Lissu pale. Unajua Lissu ni jirani yangu. Na nilipigiwa simu kati niko hapa bwana, jamaa wako hapa wa kutosha, alikuwa kibao.
Wamekuja.
Nikasema sidhani kama viongozi wa siasa hasa itikadi kali za kipinzani kama wako hatarini sana kama polisi wanapofahamu kwa Lissu. Sidhani kama bado tuna siasa mbaya sana za kuweza kudhuriana.
Hamna, hapana.
Nikipima naona sijafika hapo. Kama wanapofahamu kwa Freeman, bado sijaona kuna intention mbaya. Kuna eneo tu hapa ambalo tunapishana katika ule weledi tu, kuna kisia ule uadui haujafika kwa sababu swali ambalo labda kisa unaweza ukaniuliza baadaye kwamba Chadema watafanya nini next.
Si tunabishana kisiasa ila hatuna uadui ule.
Mimi nitarudi huko nyuma. Chadema walifanikisha maandamano takribani 4 5 huko nyuma katika mikoa kadhaa, Dar es Salaam ikiwemo Arusha, Tanga. Unaona bana eh?
Na polisi hao hao walikuwepo wakiwalinda.
Na polisi hao waliwalinda. Sasa nini kimepelekea Hili kufeli labda kwa ajili ya ajenda aliyobeba, sijui.
Ndio maana juzi
Kwa hiyo ukisema kufeli kwamba maandamano hivi, ulishasemaje?
Na je, haya maandamano hayajafika katika peak ambayo Chadema walikuwa wanahitaji kudeliver ile message katika japokuwa pia kwa nilichokiona jana Exaudi, Chadema wangeruhusiwa pia ingekuwa ni rahisi kuliko jana.
Kwa hiyo hayakufanikiwa kwa lugha nyepesi.
Wangeruhusiwa kufanya maandamano ingekuwa ni very easy.
Japo jeshi la polisi wenyewe walisema kwa sababu Exodia alikuwa anauliza sana swali lake la kwa nini wanazuia, mbona mengine wako, wakasema ni kwa sababu wameona kuna viashiria pengine.
But ndio nimesema sasa mwisho wa siku tunabidi tukubali kwamba kuna watu wanaona vitu ambavyo sisi hatuoni labda.
Kwa ile machinery labda sisi, of course kuna aina ya miwani wamevaa ambao labda wanaona kuliko sisi.
Kwa sababu mimi siamini kwamba jeshi la polisi miezi 4 5 nyuma limeruhusu watu hao hao eneo hilo hilo wakaandamana na kuwalinda, alafu ndani ya miezi 5 inayofuata watu hao hao tena polisi iseme msifanye hivyo.
Alafu inakuja kukataza.
Maana yake kuna kitu labda wenyewe wamekiona. Ndio maana nimesema uwezekana ikatokea baada ya miezi kadhaa mbele hao hao wakaomba kuandamana wakaandamana.
Lakini ndio hivyo kisa, licha ya kuonekana kwamba hayajafanyika, kuna some positive issues za kuchukua kutoka kwa Chadema. Kuna mafanikio machache wameyapata Chadema. Kwanza wamezungumzwa jana kwamba wametokea.
Ndio sasa publicity tulizungumza.
Na of course walikuwa cha pili bado walionyesha ile tension ya kisiasa na uwezo wao kupandisha joto la kisiasa bado ni mkubwa, licha ya hapa na pale ambazo zimewakuta huko nyuma, wao kama chama. Lakini kingine manake ni kwamba ni watu ambao huenda kama wakiwa na ajenda basi kutahitajika busara nyingine zaidi zifanyike kwa ajili ya kukaa na hawa watu mezani na kuona nini cha kufanya. Lakini pia jana nilichokiona, utashi wa kisiasa wa serikali ya awamu ya 6 ni tofauti sana na serikali ya awamu ya 5 katika muktadha wa uvumilivu, kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais alitoa hotuba yake pale Moshi juu ya haya maandamano, nilitarajia nisione hata sisimizi barabarani, lakini watu wakatokea, polisi wakawakea katika namna ambayo
Treatment nzuri.
treatment ambayo haikwenda na makali ya ile hotuba, kwa sababu kwa ile hotuba ameongea amiri jeshi mkuu kisa, mimi ningekuwa mwanachama ningejifungia ndani, ningechukua sick sheet, ningeumwa. Lakini kuna watu wakatoka, lakini bado wakapokea some fair treatment, hatujui uko nini kimetokea, na hata waandishi wenzetu wakaenda kuhifadhiwa kwenye eneo salama, akiwemo Mariam Shabani na Mchuchumio. Kwa hiyo ambacho kimeonyeshwa ni hicho ya kwamba hawa ni bado ni chama ambacho labda ni tishio katika, ni mpinzani, ni rivalry katika kutengeneza dabi.
Bado ni wale wale.
Wana uwezo wa kutengeneza dabi ambayo ikawapa maswali chama tawala kwamba of course tuna watu wako kwenye tail, wako kwenye mkia wetu, wanatufukuzia. Kwa hiyo kwenye kumake agenda, kuna namna ambavyo inabidi tuachieve mambo kwa wananchi ili wao wakose agenda, na labda inaweza ikachochea yale masuala wanayoyahitaji ya uchunguzi ufanyike chap chap.
Haya, hii ndio mitazamo hii, nakukumbusha hii ni mitazamo binafsi tu ya hapa studio, si ndio? Sisi tulikuwa tunatoa observation zetu.
Yani binafsi, na tusitafutane huko mitaani, sisi ni watu tu wa kawaida.
Watu waseme kuliko kumchukua Mariam bora ungemchukua Sam. Sikiza, sikie huko. Nikupe taarifa.